Msimu wa 2023-24 Kino Boys kwa maana ya KMC wako nyumbani hii leo, ambacho kinaonekana langoni akikaa Dennis Richard, na kama ambavyo imekuwa ada kwenye eneo la kushambulia Kenny Ali Mwambungu, bila kusahau Waziri Junior Shentembo, Allen Ngereka akionekana kwenye milingoti mitatu, Obrey Chola Chirwa, sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Salamullahi alaika bimaratan ukhra kwa chata na tamwa na kusalim salam mahali kokote pale ulipo, na kama haitoshi niruhusu ni kualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo, matangazo mubashara kabisa. Kenny Ali Mwambungu, pasi ya kupenyeza kwa Hans Masudi Msonga, lakini tayari amejenga kibanda. Wana kumbukumbu pia ambayo si nzuri sana. Kabla ya mchezo huu ulikuwa ni dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi imepigwa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya, ikamalizika kwa suluhu ya bila kufungana kwa maana ya bila bila. Lakini kabla ya hapo KMC waliwafunga Mtibwa Sugar bao 1-0. Bado ni heka heka. Hans jaza ndani, nafasi namna gani, mpira unapita bila ya kupingwa na unakwenda nje. Yeye ni wa kwanza, amenyunyiza cross moja matata. Haya, bado Lanso anachelewa, Lanso anakamata vizuri, Allen Ngereka bado namna gani tena, oh, kwenda kuondosha mazonge yale na mauzauza. Hehe. Ah, Abdallah Said Lanso alivyonyanyuka ni sawa na kubonyeza kitufe cha umeme na taa ikawaka, yaani kile kitufe ambacho kinaruhusu taa kuwaka ile ndindi. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mwamuzi wa kati Katanga Hussein kutoka kule mkoani Tabora amepuliza firimbi ile ikiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Kwa Allah tabaraka wa taala, mwamuzi wa kati wa mchezo huu wa leo Katanga Hussein kutoka pale Tabora amepuliza kipenga, na hii ni ithibati ya kwamba tunazianza dakika 45 za kipindi cha pili. Marhaba. Mbaraka Yusuf Abeid alitua hapa akitokea Kagera, alikuwa wa moto kweli kweli, Mbaraka Yusuf Abeid, lakini fimbo yake haikufanya kazi vyema sana baada ya kutua hapa, na majeraha yalikuwa yanamkumba muda mwingi sana. Kagera, Musa Redemptus piga pasi moja matata, nafasi yo! Paisha mpira juu ya lango ule. Ilikuwa nafasi nzuri sana, zimepigwa pasi tamu kweli kweli. Hans Masudi Msonga, angalia pasi moja ya kupenyeza matata mno. Redemptus Musa alimtazama Hans Masudi Msonga, Allen Ngereka Katembwa, wanakuwa wanalilinda lango lao. Haya, Waziri Junior anakamata maridadi mno, mlinda mlango ameipoza ile. Allen Ngereka, shuti la Waziri Junior Shentembo, hata akifumba macho huwa analenga langoni. Obrey Chola Chirwa amewekwa chini, mwamuzi amehukumu kwamba ni madhambi yale, na aliyekwenda kuyafanya madhambi ni Pascal Musa, ama Pascal Musa kama anavyotamkwa na wengi. Msonga, pasi moja matata, lakini Alain Ngereka wa kwanza, imenyunyizwa ndani kule. Sasa mpira umekwenda nje ule. Alimtazama Alain Ngereka akagundua kwamba ametoka, na hii ni mara ya pili. Ibrahim Elias, tazama kazi ambayo aliifanya Waziri Junior. Ibrahim Elias akaliona lango liko wazi, ajaribu, lakini utasifu safu ya ulinzi ya Kagera Sugar. Anakamua zile gloves zake anapatiwa kadi ya njano, anapiga pasi ya kupenyeza, wanagoma. Firimbi ya mwamuzi wakati inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha pili nazo zimekamilika. Tumepata dakika zote 90 kwenye mchezo huu. Wenyeji ni KMC na wageni ni timu ya Kagera Sugar.
Ni full time uwanja wa AzamComplex Chamazi, Dar es Salaam. KMC 0 Super Nkurukumbi 0. Ulikuwa ni wakati wangu Hassan Ahmed, hadi wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.